Karibu katika taarifa ya habari ambako basi tutakusomea habari za kitaifa, mataifa mbalimbali, uchumi na biashara, bila kusahau habari za michezo na burudani. Wasomaji wako siku ya leo ni mimi Elizabeth Mramba nikishirikiana naye Chunga Runza. Chunga, habari za usiku?
Safi tu, tupo wazima.
Mpo salama?
Yeah.
Nami niko salama. Mtazamaji, tunaanzia basi huko mkoani Arusha ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka idara ya uhamiaji na mamlaka zote za serikali za mikoa ya mipakani kudhibiti wahamiaji wasio na vibali wanaoingia nchini na kuisababishia serikali mzigo mkubwa wa kuhudumia wananchi wake.
Majaliwa amesema serikali inaweza kushindwa kutekeleza mipango yake ya maendeleo kwa wananchi wake kutokana na kubeba mzigo mkubwa wa kuhudumia wahamiaji haramu ambao hawapo katika mipango yake ya maendeleo. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka katika ziara ya waziri mkuu mkoani Arusha ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na viongozi na watumishi wa serikali ya mkoa wa Arusha na taasisi zake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka mikoa yote ya mipakani kuimarisha ulinzi na kudhibiti wahamiaji haramu.
Idara ya uhamiaji, jipangeni vizuri kuhakikisha mnadhibiti kuongeza idadi ya wakazi Tanzania. Leo hii tunafikia milioni 51. Tukiwa lazy affair, nchi itakuwa na watu milioni 60. Serikali itashindwa kutoa huduma kwa watu wake kwa mujibu wa bajeti yake, kwa mujibu wa sensa tuliyofanya kwa mara ya mwisho. Hatutaenda kulaumiana hapa, kumbe tuna mzigo mkubwa wa kuwahudumia watu ambao si wetu.
Waziri mkuu huyo pia amesema serikali inakamilisha taratibu za kuzihamishia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto hospitali zote za rufaa za mikoa ili kuipunguzia mizigo mikoa ambayo kimsingi haiwezi kuzihudumia.
Tutakapokamilisha, nataka tuhamishe hizi zote ziende Wizara ya Afya ili RAS afanye kazi ya kumonita hospitali za wilaya kwenye halmashauri zake, vituo vya afya na zahanati. Inamtosha, maana mzigo pia ni mkubwa.
Amewaagiza wakuu wa wilaya kutofanya mdhaa na watumishi wote wanaokula fedha michango ya wananchi ya mfuko wa afya ya jamii.
Lakini tumekuwa na resistance kutoka kwa wananchi kwa sababu fedha hizi zinapochangwa huko kwenye ngazi za vijiji, kata, watendaji wetu wengine wa hovyo wanazila hizi fedha, halafu wananchi hawapati huduma. Hawa mkiwapata hawa, wala msio na mzaha nao. Wakuu wa wilaya, simamieni kunakuwa na CHF kwenye maeneo yetu, na hii michango ambayo tunawahamasisha wananchi kuchangia na wanachangia, halafu zinaliwa, chukueni hatua.
Amewataka watumishi wa umma kufanya kazi kwa mujibu wa matakwa ya serikali iliyopo madarakani na kuacha kufanya kazi kwa mazoea ya serikali zilizotangulia.
Na rais wa nchi ametoa mwelekeo wa namna anavyotaka serikali yake ihudumie Watanzania. Ni vyema watumishi ambao mmeendelea kuwa watumishi kutoka enzi hizo na mmekaa kwenye awamu hizo mkabadilika, mwende kadiri matakwa ya filosofi ya rais aliyoko madarakani anavyotaka serikali yake iwe, na wewe ni mtumishi wa serikali.
Akatoa fursa kwa watumishi kuuliza maswali na hali ilikuwa hivi.
Kwa miaka kama 5-6 iliyopita nyuma, MaDMO wote waliokuja Arusha DC, naweza nikakwambia ni mafisadi. Afisa utumishi anawalika na mkurugenzi wanaendelea kuwa ofisini.
Pia mkuu wa mkoa, agiza kamanda wako wa TAKUKURU aanze kwanza na afisa utumishi wa Arusha DC ili haya aliyoyasema na yaliyoko hapa ndani tujue ukweli wake.
Kutoka Arusha ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Asante Nico Mwaibale.